Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii yangu maswali yatasikika kweli sasa? Nikiongea mimi sitasikia, ngoja tuende. Sharobaro President. Yeah, tunaona comeback Lavalava humo ndani. Kwa nini Lavalava this time, bro?
Kwa sababu ni kijana ambaye namkubali na yeye ananikubali pia. That's why.
Unamkubali sana Lavalava.
Namkubali na yeye ananikubali pia sana.
Unamkubali yeye anakukubali pia. Kitu gani ambacho umekaa ukatazama muziki wa Lavalava na ni kitu gani hasa unakipenda kutoka kwa Lavalava?
Yuko serious na anafanya muziki mzuri.
Anafanya muziki mzuri. Okay, nakumbuka last time tulipiga story Bob Junior ukasema this time ni back to back, ngoma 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 ngoma, lakini pia ukatuambia kwenye hizo ngoma kwenye mwaka 2020 tegemee pia kuona ile project ambayo umefanya na Diamond Platnumz.
Yuko serious.
After hii project na Lavalava tegemee hiyo project pia.
2020 sijaisha bado. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu, tunaenda ngazi tofauti. Yes.
Okay, leo ni usiku wa Meja Kunta, usiku wa Kwio. Umetokea pia hapa kumsupport Meja pamoja na Lavalava. Meja pia ni mtu ambaye unamuelewa au pia umekuja kwa sababu ya Lavalava?
Nawaelewa wote. Yeah, nawaelewa wote.
Unaelewa wote.
Yes.
Okay, kesho pia kuna performance ya uzinduzi wa ngoma yako na Lavalava pale Zanzibar.
Zanzibar.
Lakini usiku wa leo upo Dar. Plani za kwenda Zanzibar zipoje pengine?
Zanzibar kesho naenda, nimekuja hapa leo kwa support kwa sababu pia wana Zanzibar wanione nina support ndugu zangu hapa, na kesho Dunga Mess Club nitakuwepo pale Zanzibar. Jumamosi nadhani nitafika asubuhi pale. Kwa show itakuwa kubwa sana, wana Zanzibar wote waje pale kwa Rais Masharobaro wapate ngoma zangu mpya, ngoma yangu mimi na Lavalava na ngoma za zamani zote. So hivyo unajua ukitaka kuwa mkubwa zaidi support pia na watu wengine. Kama Rais wetu Magufuli ana support hata nchi jirani.
Nataka kuwa mkubwa zaidi.
Lazima
Okay. Kuna time Bob Junior kwenye Instagram account yako ulikuwa speed sana na kumposti baby mama. Nakumbuka kuna posti uliposti ya ukiwa unamshikashika lakini ukasema nabusu utamu wa baby wangu. Nasikia ni mtamu hatari. Lakini this time hatuoni tena ukimposti baby mama. Vipi tena?
kwa sababu kwa nini kila siku mapenzi ya mtandao peke yake? Haiwezekani. Kwa hiyo afya Muislamu, mimi nimepanga kwamba mambo yangu yakienda vizuri zaidi nifikishe idadi ya Waislamu au dini ya Kiislamu sheria zake. Pengine nitaoa wake wanne, utajuaje? Huwezi kujua. Mmoja utajuaje? Wawili utajuaje? Kwa sababu dini yetu imeruhusu, naweza nikaongeza vile ambavyo nataka mimi. Kwa hiyo ruksa kwangu, afu mimi rijali mzee. Kwa vizuri mzee.
Vizuri kabisa.
Kwenye mambo ya mzigo na upakua vizuri.
Kwa hiyo Bobu umemweka tu pembeni na mitandao au ndo basi tena yupo mwingine? Kwa sababu tumezoea Bobu pia ni mtu wa kuweka pembeni, anaingiza mama mwingine.
Pengine kuna mambo mpya sasa hivi. Unajua mama sasa hivi mtamu zaidi.
Mama sasa hivi kama mtamu zaidi.
Hatari, anajua kucheza na ndizi vizuri kuliko mwanzo. Mkisikia hivi mnasikia raha, mnapata views nyingi YouTube. Niambie.
Bobu, umekuwa kwa muda mrefu mashabiki walikuwa hawajakuona karibu na Diamond Platnumz. Tunakumbuka kukaa na comeback nzuri mkaposti mkiwa pamoja, lakini safari ya Kigoma, kwenye ukaribu wako na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, tutegemee kuona project kubwa kutoka kwa Diamond ambayo kaproduce Bob Junior?
Yes, zitakuwepo project ya nimemtengenezea, nimewatengenezea WCB pamoja na collaboration kutoka kwao. Yes.
Ni collab ya Diamond ambayo
Kutakuwa kuna collabo na pia kuwafanyia kazi. Collabo na kuwafanyia kazi pia.
itakuwa ni collab na kufanyia kazi. Ngoma ambayo pia upo na Diamond pia tutaiona kwenye 2020.
Yes, inshallah. Unajua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu nibaki kwa hai na nifanye kazi iliyo bora ili inapotoka watu wapokee wote.
Okay, tukutakia kila la heri bro, kesho pia kwenye uzinduzi wa ngoma.
Shukran, nawapenda. Jamani nawapenda.
Bob Junior, nilikuwa na swali moja.
TST.
Nitaka nitamani kufahamu baadhi ya vitu kuhusiana na production yako na mziki wako pia. Kwa sasa hivi kipi ambacho nakipa priority kubwa kwenye uimbaji pamoja na production?
Production by the way, kuna maproducer nao wawili wako nyuma yangu. Kuna Hit Beats, kuna mimi mwenyewe. Na kuna wapo wengine. Unajua unapokuwa producer mkubwa kwa muda mrefu, lazima wape nafasi watu wengine ndani ya project yako ya Sharobaro Records, wawazalishe watu wengine. Kwa mfano Dre sasa hivi nasikia na maproducer zaidi ya 10, sijui zaidi ya 20. Kwa hiyo inabidi ifike sehemu Nisiji ambao watu hawakujua kuwa itafika, wameona ni kitu kipya. Actually Singeli dunia nzima inatengenezwa Tanzania peke yake. Kwa hiyo hata mtu anaona ni kitu kipya. Kwa hiyo ni mziki mpya, ni mziki wa zamani kwa nchi yetu sisi. Kwa hiyo mziki huu mpya kwa ajili ya nchi nyingine utafika mbali pia zaidi ya hivyo ambavyo watu wako wanachukulia poa hapa Tanzania. So I feel proud, najisikia faraja producer waliotengeneza, walioimba Lavalava na Meja Kunta. Pia naamini kuna wasanii wengine watafanya hivyo vitu na watu wataona huko nje ambapo watu hawajawahi kuona wakipostiwa.
Bob Junior ni wewe. Ni wewe nani?
Thank you.
Bwana, tunamalizia swali kwa Bob Junior.
Inatosha.
Tunamwomba mara moja, tunamalizia dakika moja. Bob Junior, natamani utusaidie swala la kusample beat, na watu wanasema kwamba una baadhi ya wasanii ambao beat zao zinaendana na beat za wasanii wengine nje, especially hapa kwetu Tanzania, nyimbo za kadhaa ambazo zimetoka. Ili unaliongeleaje?
Naongelea kama producer, nakwambia siri kubwa hii, siri ya mwisho nazungumzia. Kinanda unachokiona kinaweza kawa kirefu hapa mpaka pale, lakini kinanda chote kina ala 7 peke yake. Kwa hiyo hakuna mziki mpya duniani. Mtu akisema umefanana na mziki fulani si kweli, kwa sababu mziki kama mziki unatokana na ala 7 ya kinanda. Kwa hiyo chochote kinachofanyika kilishawahi kufanyika au kimefanyika na kitaendelea kufanyika. Nimemaliza.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.